E bwana, hawa si nyuki, hawa ni wanalunyasi. Hii leo ni katika kwenda kuadhimisha kilele cha wiki ya Simba, kwa maana ya Simba Day tarehe 3, na ndio maana wapo nje ya dimba hili la Benjamin Mkapa. Ilitangazwa sold out ya uwanja mzima kwa maana ya full house siku 3 kabla, na akazuka maneno mengi. Hii ni full house ya mchongo, lakini kwa ninachokiona hivi sasa asubuhi na mapema haikuwa sold out ya mchongo. Wanalunyasi walinunua tiketi zao, na ndio maana asubuhi na mapema wapo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Karibu tuzungumze nao, watuambie hii leo wanatarajia nini kwenda kukishuhudia katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Je, Jean Charles Ahoua, Debora Fernandes, Mavambo, Karaboue, Shamo wana matarajio nao makubwa katika mchezo huu wa leo ni dhidi ya APR. Naitwa Jado, karibu tuzungumze nao. Shehe, vipi?
Safi shehe.
Salamu alaikum.
Salamu alaykum.
Uko sawa sawa?
Niko sawa basi.
Shwari.
Shwari.
Si tusogee na foleni sasa ili usikae nyuma ya mstari. Naona wanalunyasi mshakuwa wengi.
Kabisa kabisa.
Vipi lakini?
Kama kawa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Aloisi.
Unaitwa Alois.
Ndio.
Alois, umetokea wapi wewe?
Nimetokea Manyara brother.
Ah, umetokea Manyara mpaka Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Sasa nikusomee kidogo kwenye mstari hapa. Tusogee kwa hapa pembeni kidogo. Tuzungumze vizuri. Tuangalie pale. Bana, leo ni kilele cha Simba Day.
Ndio brother.
Pengine umesha kushuhudia Simba Day hapo kabla, nyinginezo nyingi.
Ndio.
Na hii ya leo ambayo unaishuhudia, kuna tofauti yote mpaka sasa hivi umeiona?
Tofauti ni kubwa sana brother. Ni kubwa sana. Mpaka sasa hivi watu wamejaa, tunasubiria full house, nyumba ijae kama kawaida.
Walisema kwamba nyinyi full house yenu nyinyi ya mchongo.
Hapana, sio mchongo.
Mmelangua nyinyi.
Hapana.
Tiketi hazikuisha.
Zimeisha zote, zimeisha. Zimeisha kabisa.
Ziliisha. Kwa walikuwa wanawazingua zingua tu.
Kabisa. Kabisa, maneno ya watu.
Okay.
Maneno ya watu.
Bana, leo mnacheza na APR hapa, lakini pia licha tu APR kuna wasanii wengi wakubwa, lakini pia na burudani nyingi na surprise pia zimewekwa wazi kwamba zitakuwepo. Matarajio yako ni nini mpaka hapo baadaye?
Matarajio yetu ni kwamba sisi tuone burudani, watu watakavyocheza michezo mbalimbali tutaona. Yaani ndio hivyo, burudani tu sisi tunachosubiria.
Leo ni burudani tu.
Ndio.
Kina Karabah Shamoh wale, kina Jean Charles Ahoua.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Nani unatamani kumuona yeye leo bwana? Umesikia sana jina lake linaimbwa, unatamani umuone.
Ndio kabisa brother.
Nani unatamani umuone kwenye wale wachezaji wapi ambaye jina lake limeimbwa sana?
Sasa sisi wote, mi wote nataka niwaone wote, sio mmoja, wote
Wote wanataka uwaone. Okay. Wewe kila mmoja unatamani.
kabisa.
Lakini kuna ambaye kaimbwa imbwa sana, unatamani huyu jamaa anataka kuone. Kweli aliomo yamo huyu.
Ni maneno yani watu jinsi wanavyofurahi, wanavyoona usajili mkubwa uliofanyika. Ndio hivyo, ila asante.
Sawa sawa. Bwana, kila laheri.
Asante.
Bana, wanalunyasi wako hapa. Na sisi tunazidi kuzungumza nao. Si upande wa wanawake wala upande wa wanaume. Mama vipi?
Niko poa, sio?
Uko sawa sawa?
Niko sawa sawa.
Tusogee hapa tuongee vizuri hapa. Leo si ndo siku yenu.
Leo ndio siku yetu na furaha sana.
Tuangalie pale, tuangalie pale. Wanakuita mama nani?
Mimi naitwa Mama Hamisi.
Mama Hamisi. Mama Hamisi, wewe leo umekuja kuishuhudia Simba katika kilele cha Simba Day.
Leo nimekuja kuishuhudia Simba, nimetoka na Mnyamba mjini.
Na Mnyamba. Hiyo ipo wapi hiyo?
Ipo njia nani ya Newala.
Yaani wala. Kweli Simba wako unaipenda mama.
Naipenda sana, nimetembea na usiku.
Unaipenda.
Naipenda vizuri sana.
Yaani usiku kucha unatembea.
Usiku kutembea na sijalala. Usiku wote. Hapa nimefika saa 12.
Usiku wote.
Kule nimetoka saa 10.
Kwa wale ambao wanasema bwana nyinyi hamjanunua tiketi nyinyi, wewe mmejaza uwanja mchongo mchongo. Naona mpo wengi.
Hamna masuala mchongo, hamna, tupo wengi kibao. Na tiketi tunazo.
Na tiketi mnazo.
Na hapa tunarudi usiku tena. Nyumbani tunafika alfajiri.
Na ule ule usiku mnasepa.
Sana.
Nyinyi ambao wataendelea kesho hapa ya wiki ya mwananchi hayawahusu.
Hamna mambo kama hayo. Hamna mambo meusi.
Ya kwenu itafana.
Haya fanani.
Itafana.
Yaani hiyo tarehe 8 tunatumbukia tena.
Haji Manara akasema mnasafisha uwanja nyinyi leo.
Hamna lolote.
Manara akasema mnasafisha uwanja.
Tarehe 8 tunatumbukia tena. Tunatembea na usiku tunakuja.
Unawataka na tarehe 8?
Hata tarehe 8 tena. Hamna shida.
Watu wako leo hujawaona hapa ndani.
Sana.
Kuna ambao wanasema wachezaji wenu nyinyi ni wa mchongo hujawaona, unasema wanataka tarehe 8 kweli Mama Hamisi?
Hamna. Hamna, mimi Mama Hamisi nakuja. Nakuja tena.
Mama Hamisi. Mama Hamisi.
Hata kulala hapa naweza nikalala tu.
Mama Hamisi tarehe 8 wenzako.
Mwanangu si yupo?
Tarehe 8 wenzako wanachama, wanadubu, wanabaleke. Wewe uogope Mama Hamisi?
Wapi, wapi. Mimi siogopi lolote.
Mama Hamisi wewe nani unatamani umuone leo hapa? Kuna wachezaji wenu wamekuja wapi wanaimbwa imbwa sijui kina Jani.
Yaani ndio sijawaona hao. Yaani ndio maana nina shobo nimekuja niwaone.
Nani unatamani umuone hivi useme huyu jamaa kumbe mpira upo huyu
Ndio maana nimekuja sijawajua bado.
Bado unataka uone leo kwa dakika 90.
Leo ndio nimepanganyika
Bwana we. Kibu naye karudi.
Karudi.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Maana walisema Kibu ameondoka, anaenda Ulaya.
Basi kama amekuja vizuri sana.
Umefurahi sana.
Sana.
Mkandaji. Hebu ongea na wanalunyasi wenzako ambao mpaka sasa bado hawajafika hapa uwanjani.
Hamna shida. Basi mimi nikiwaomba tu waje na wao, tuwe tujaze uwanja, tuwe kibao, hamna shida.
Okay. Mama Hamisi, mimi nikushukuru.
Haya.
Mama Hamisi anamaliza hivyo. Mama Hamisi naye akiwa na vibe lake. Dada vipi? Ah, njoo bana, njoo bana. Dada wewe si umekuja uwanjani?
Safi mambo.
Uko sawa sawa?
Niko sawa vipi?
Njoo hapa tuongee. Njoo simama hapa. Alafu uangalizie pale.
Nikiona nyumbani.
Unaitwa nani?
Naitwa Sajida.
Unaitwa Saida. Saida wewe Lunyasi. Lakini hujavaa jezi. Hujavaa jezi ya Simba.
Unaweza ukavaa jezi sio mshabiki bora, ila unaweza ukavaa nguo za kawaida ukawa mshabiki bora vile vile.
Wacha wewe. Unaweza ukavaa jezi na ukawa si mshabiki bora.
Niambie. Unaweza ukavaa kawaida ukawa mshabiki bora vile vile.
Wewe upo wapi hapa?
Mimi niko nanili Manzese.
Ah, uko Manzese. Umekuja kuishuhudia Simba. Bwana. Leo mcheza na APR kwenye kilele. Lakini pia mashabiki niona mpo wengi sana hapa nje. Walisema hivi, nyinyi leo mnasafisha uwanja, wenyewe shughuli yao ipo kesho. Yaani kesho wiki ya mwananchi ndio anakuja kufanya balaa hapa.
Hayo maneno. Hayo maneno tu hata kwenye kanga.
Unaona nyinyi Simba yenu ikienda kufanya kivunja rekodi kuliko ambayo inafanyika kesho?
Hayo maneno hata kwenye kanga yapo.
Yeah? Hao ni maneno tu.
Hata kwenye kanga yapo.
Wenyewe wanasema wewe uogopi. Eh? Wenyewe wanasema wewe hauogopi. Mbona kama ushaanza kuogopa?
Sio tuogopi, yaani sisi tunajiamini, ndio maana tumekuja uwanjani. Tume miaka mingapi?
Miaka mitatu hamjachukua ubingwa.
Miaka mitatu. Lakini hatujakata tamaa na tumekuja uwanjani. Kwa hiyo sisi so naniliwa kukata tamaa kama wao.
Ah. Hii inamaanisha nini? Miaka mitatu hamjachukua ubingwa, lakini hapa nje nikiangalia foleni kama lote.
Tunaipenda Simba. Ndo mchezo mkubwa hapa kwetu, kwa hiyo ndo tumaana tunakuja.
Eh bana, mwaka jana hapa nakumbuka semaji lenu liliingia na ngamia uwanjani. Leo natamani kumuona akiingiaje leo Ahmed Ally.
Vyovyote vile.
Mwangalie sasa pale Ahmed Ally. Eh?
Vyovyote vile tunaomba tu Mungu tumalize salama.
Eh? Ako wewe Ahmed Ally unatamani tu aingie vyovyote vile.
Vyovyote vile ili mradi tufunge, tuwe na furaha.
Eh. Sasa wewe APR mtawafunga?
Dakika 90 ndio zitasema.
Eh? Lakini wewe unaona mtafunga.
Tutafunga, Mwenyezi Mungu na imani hiyo sana tu.
Una imani kabisa kabisa.
Sana sana kwa sababu naipenda Simba sana.
Unaona nani akienda kufunga goli la kwanza? Niambie basi.
Shabalala.
Mohamed Hussein beki ya kupanda inaenda kufunga. Kila la heri.
Asante.
Wana Lunyasi hao. Hii leo ni siku yao. Kilele cha wiki ya Simba kinaadhimishwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Na ndio maana wapo wengi wamefurika nje ya dimba hili wakitaka kwenda kushuhudia nini kitaendelea ndani ya dimba hilo. Wachache kati yao umewasikia na maoni yao umeweza kuyapata. Nami nitazidi kukusogezea kila ambacho wanakizungumza nje ya dimba hili. Naitwa Jado, endelea kuwa.